Alo, nini sasa? Safarani yani sabani yani ni kweko nachosamani ujue I feel so beautiful girl. Jumuna june kusha nini sasa? TIVUAKE, karibu kwenye kipindi chetu pendwa, mara nyingi ufurahi, cha Zeguy, na mimi ndio Zeguy. Hii ni wiki ya TIVUAKE na hakuna binadamu ana mbwembwe kama Tivu. Tivu bwana, kwenye press ya kwanza alikuja na gari ya tofauti sana, kitu inaitwa Rolls Royce. Hatari, katutukana matusi sana. Sitoki, sing'oki, masaa 48 mpe bibi yako. Pua! Pua. Pua sio? Kaja na Rolls Royce pale katutesa baba, hatari. Kaingia kwa mbwembwe Tivu na alivyo mfupi na komwe. Alo. Mara ya pili kwenye press yake ya kujiuzulu leo katujia na badala ya sisi kuwa pua, yeye ndo amekuwa pua. Kaondoka na Alphard. Sasa imekuwaje Tivu, lakini mara nyingi upenda, lakini mimi bado namkubali TIVUAKE na Tivu tunakupenda. Na ukitaka kujua kwamba Watanzania ni wanafiki, ukitaka kujua kwamba Watanzania ni wanafiki kuliko binadamu yoyote, angalia hii speech ya Tivu akiwa anajiuzuru, alafu ona reaction ya huyu mtu aliyojibu hapa.
Kwa akili zangu nimeamua kuachia ngazi.
Umeona hapo kwenye eti nipende kutangaza kwamba nimeachia ngazi. Ukasikia hii jamani, yani mimi Tivu kwenye hii situation nimemcompare na mjomba fulani ambaye hataki kutoka kwenye nyumba fulani hivi. Wamesumbuka sana. Mjomba toka jamani, unaondoka lini? Siondoki, mimi nipo leo, nipo bado. Alafu ile siku ambayo mjomba amesema jamani mimi naondoka, wale wa mama jamani, jamani sasa mjomba kwa nini unaondoka? Tumekuzoea jamani, mjomba wetu. Sasa ukiondoka nyumba hii tutabaki na nani? Ndio sawa na Tivu leo tunakunafikia alo. Sasa mimi kiukweli, situation ya Steve pamoja na wasanii mimi naicompare ni kama movie. Yaani na sio movie ya kawaida, ni movie ya kivita. Na hii movie naweza nikaita inaitwa No Retreat No Surrender, ambaye starring wa movie hii ni TIVUAKE, alafu majambazi ni wasanii wote wa Bongo Flava. Hii movie kwa kweli nadhani itapendwa sana sana, na ili kukuonyesha kwamba hii movie ni kali kali sana, twende tukaangalie trailer yake. Alo, upenda.
Zeguy Film Production wanakuletea movie kali ya No Retreat No Surrender iliyojaa usaliti,
Ni binadamu, ana mapungufu yake.
kejeli,
Tukianza kuchunguza watu hapa, utakuja kujiuliza baadaye alishinda.
dharau,
Masaa 48 huyu pua pua.
kujishusha.
Kosa mimi nimekosa sana.
Hiyo ni trailer ya movie yetu inaitwa No Retreat No Surrender ya TIVUAKE. Sasa nataka nionyeshe kwamba hii movie sio trailer tu. Nataka ni premiere. Watu wana premiere Mlimani City pale Cinemax, lakini leo nakupremiere movie kwa mara ya kwanza ya No Retreat No Surrender ya TIVUAKE kwenye kipindi cha Zeguy. Naomba nisiongee chochote, nisiwe msemaji kama alivyo Tivu. Tukaangalie movie hii mwanzo mpaka mwisho.
Unajua tukichekeana chekeana hii industry tutakuja kuipoteza.
Nakwambia huyu
Hatuwezi sisi chama tukakijenga kwa nguvu zetu, leo teuzi natoka kiuniuni.
Sisi toka tunadandia malori tunakuja kurekodi kwa P-Funk, leo mnakuja.
mdogo nakwambia mziki tumeuanzia mbali, si ndo tumeubeba. Enzi hizo ni Pina.
Kaa Pina nakumbuka.
Michao tena naimba mimi Pina Pina Pina.
Pina Pina Pina.
Anakuja kuletea mtu ajua hata kirefu cha IP.
Mita.
Anajua.
Na Fidi atatusaidia.
Fidi.
Blaza Fidi huyo anajua game tulipoitoa.
Fidi wewe unajua game ilikotoka.
Okay. Tusikilizane jamani. Huyu Tivuake anaita masiala ujue. Mtu gani anatokea sisi?
Masiara kabisa.
Sasa sikilizeni niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Sawa? Hapa tutakachokifanya, kuna ramani nimeiandaa hapa. Najua mmeingia hamjaelewa nilichokiandika hapa. Kuna ramani hapa nimeiandaa. Hii ramani itatupa directions jinsi gani ya kumpata huyu Tivuake. Sawa? Kuna engo fulani ambazo nimezipata hizi. Hizi engo achomoi. Lazima awemo. Kuna engo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tivuake ukimkosa humu, basi kakimbia nchi. Huyu Tivuake mimi napomuhisia sana atakuwa kwa Wema Sepetu. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo hii sehemu tutaanza nayo kabla sehemu zote. Kwa Wema Sepetu. Wema Sepetu huyu hapa ndio binti ambaye alimpa jina la Tivuake. Ndio mtu ambaye anamjaza kichwa. Usione anaongea vile sana. Kwa sasa hivi majira kama haya tunaona atakuwa amekaa ndani kwa Wema anacheza na Manunu.
Sure.
Lakini endapo tutamkosa, hii ni sehemu ya kwanza kupita. Endapo tutamkosa, ndugu zangu, naomba kabla hatujaenda sehemu yoyote ile, twende kwanza kwa Aunt Ezekiel.
Yeah.
Huyu ni rafiki yake tena wa karibu. Na huyu Aunt Ezekiel na yeye anamjaza, maana anapaga pombe za bure.
Oh.
Anauzaga pombe huyu, bia nini, mambo mengi mengi.
Damn it.
Kwa hiyo Tivuake huwa anaenda hapa kupata pombe. Akilewa anaongea chochote anachojisikia. Kwa hiyo yale maneno yote ambayo anaongeaga kwenye mitandao ya kijamii, chanzo hiki hapa. FDQ unaangalia kwa makini, sio unanielewa?
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Sio unanielewa?
Tuko pamoja. Huyu.
Wagwan, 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 wagwan. Sehemu ya tatu ya kumpata Steve au Tivuake, msibani.
I got the point.
Msibani.
Sibani.
Na ukifika msibani usiende kwa watu wanaolia, usiende kwa watu wanaoomboleza, nenda kwenye vitengo vya rambirambi. Akusanya fedha, mapato, pesa iliyoingia, pesa iliyotumika, nenda kule kamwangalie. Kule lazima mtamkuta. Lakini endapo mmezunguka sehemu zote mmemkosa, sehemu moja tu ambayo ni lazima kumkuta, hauwezi kumkosa, hapa kwa Mwarabu wa maziwa. Kwa Mwarabu Hii ni sehemu nyeti, sehemu muhimu sana.
wa maziwa.
Hii sehemu hawezi kuchomoa, anapenda maziwa sana yule. Kwa hiyo kabla siendelea kwanza, Kalapina, tutaanza nawe.
Nakumbuka hadi ngoma zangu. Nimeimba sana na tumekuja hapa kwa lengo moja tu. Steve wake hatumtaki. Yeah. Wagwa.
Wakazi, hebu changia.
Siwezi kuzungumza sana sababu hii game tumetoa mbali, sio? Kipindi kile tunauza cassette ndugu yangu, unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa huu ni wakati critical ambao tunatakiwa tufanye mambo critical, sio? Mambo ya milabaha, mambo ya kufuatilia kima cha chini cha show. Tunakuja kuweka wachekeshaji kwenye hii game. Tutafika kweli?
Hatuwezi.
Tivuake
Hatumtaki.
Okay, thank you. Bwana FA,
Tuachane nayo mengine yote. Ado na kundi lake tunawapa masaa 48. Wao wameshatuletea mtu ambaye ni sahihi sisi kwetu kama sisi wasanii.
Siku tano, siku tano.
Siku tano za nini? Masaa 48 yanatosha mtu kuja hapa ambaye atatupa maamuzi sahihi sisi kama wasanii. Tumeelewana hapo Rasta? Hii game tumeitoa mbali. Hatutaki mtu wa ajabu.
Tumeibeba sana mabegani. Yeah. Shit.
Okay. Bwana Fidikiu.
Farid. Farid Kubanda.
Mosha.
Alizaliwa Agosti.
Jamani, Fidikiu katoka lakini haina shida. Tusipotezeane muda jamani. Tunatoka hapa safari ya kwanza ni moja kwa moja mpaka kwa Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Tumeona vizuri?
Yeah.
Haina muda wa kupoteza. Stand up.
Hey, Mwana Na tuishi naruka ukuta. Kalapina.
Wema, tuambie ukweli. Tivuake yuko wapi?
Kwa hata kama mnamtafuta Tivuake ndo mruke ukuta kwangu. Do you know how much I pay for this? Eh?
Wema Sepetu, tuelekeze Tivuake yuko wapi?
Unanielewa? Don't do that for me.
Tutaingia ndani.
No, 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 no. Don't tell me that.
Tivuake yuko wapi?
This is my home. You have to tell me. Unaruka ukuta unaniuliza Tivuake. What is Tivuake?
Tutaingia ndani. Wema, tutaingia ndani.
Don't tusifike huko. I don't want. For what?
Tuoneshe Tivuake.
Tivuake imeondoka. And that is not my question. Ask me.
Shit.
Kaondoka. Elekea wapi?
I don't know.
Halo. Nimekuambia fuata mapu ndugu yangu, simekuelekeza hapo kwenye ramani haikuonyesha.
Anti.
Mwanafe. Vipi?
Sasa.
Kulikoni tena Karapina?
What?
Tivu yuko hapo.
Mweleze kilichotuleta.
Tivu wake, Tivu wake, Tivu wake.
Hajafika hapa ila aliniambia tu baadaye atakuja hapa.
Mara mwisho umewasiliana muda gani?
Sasa hivi saa ngapi? Saa 5. Nimeongea naye mida ya saa 3.
Alikwambia yuko wapi? Alikwambia yuko wapi?
Hakuniambia yuko wapi.
Anti, tunamficha.
Hajasema.
Ah, kweli, kwani kuna nini?
Tutaingia ndani.
Kuna nini kwani?
Sisi tunatetea mziki wetu, tunaumia ni sisi.
Karapina nakuelewa kakaangu. Mwanafe kwani shida ni nini?
Wewe mume wako ni mwimbaji, maumivu nayajua bwana.
Sawa, sisi mimi ongea naye tivu wake toka saa 3 asubuhi.
Kusa iko ndani.
Kusa yuko.
Ametoka na ameingia studio.
Okay, baadaye.
Kwani Mwanafe kuna nini?
Toa movie mama, toa movie mpya.
Karapina. Mwanafe?
Shit.
Ajili ya yupo yani, lakini mimi ndio msemaji wao. Nasema mimi ndio msemaji wa wasanii. Ibaki hivyo. Hivyoje hivyo. Hivyo. Vijana ni watoto, ni watoto, ni watoto. Na kwa utashi wangu najua kwamba ni watoto na inabidi wakalishwe chini, tuongee nao, tuwape mipango ni nini. Na
Need help man. Need money in help. I think more than you man. Go for life. Naombea naamini utabaki on the same key. Tivu msemaji.
mimi
Bwana Tivu, watu wanakuzungumzia vibaya. Wakazi kuzungumzia vibaya, wana FA. Umeona? Umetoka kwenye kikao kimoja kule, wanapanga mbinu jinsi ya kukukamata. Wamesema wanakupa masaa 48, lazima watakuwa wameshakukamata. Haiwezekani uwe msemaji wao. Sasa mimi nimekuletea huu umbea uangalie jinsi gani unajipanga Tivu wako. Maana ishakuwa tifu.
Maki hapo kwanza nicheke. Sitoki. Sitoki. Sitoki, na uwezi tu kuja kunitoa ukanipa masaa 48 tu mtu kwa utashi wake. Kwa sababu tukianza kuchunguzana hapa tutaanza kujiuliza alipita? Alipita? Sitoki. Yaani na nipende kumwambia na yeye nampa masaa 48. Aombe radhi. Awaombe radhi watu wa taarabu, mziki wa bendi na watu wa Bongo Flava. Kwa sababu umewakosea tena, na aombe radhi yule mtu unamuita kiongozi wako Zumaridi, Zumaridi, kiongozi Zumaridi, Zumaridi. Eti masaa 40, eti utoke masaa 48. Pua! Pua! 48. Pua!
Ha ha Farid Kubanda
Alizaliwa Agosti 15 katika hospitali ya rufaa Bugando iliyoko jijini Mwanza.
Akiwa na kilo zipatazo 4.
Faridi, leo nitakuchinja kwa risasi Faridi.
Farid Kubanda, unatusaliti sisi. Siamini kinachotokea.
Unaisaliti hip hop Faridi.
Tivu wake, tivu wake, tivu wake. Tivu wake namtaka.
Huu mguu unaouona ni kwa ajili yako Tivu.
Faridi, ndio. Faridi,
ndio.
Hawa ni wakina nani?
Hao ni wale yo yo yo.
Tivu wake leo nasema utujui.
Madaraka yako yameishia hapa Tivu.
Leo ndo mwisho wa kuongea maneno yote.
Umekuwa mdhalimu kwa kipindi kirefu.
The game is over.
Farid Kubanda.
Tusipotezeane muda. Tivu, check it.
Sinyanyuki. Sinyanyuki ni weni. Sinyanyuki ni weni. Ni weni.
Check it.
Nini sasa? Alo, nadhani huo ndio mwisho sasa. Mmeangalia movie, mmeipenda hamjaipenda ni nyinyi. Sijui sasa nianze kubembeleza mwanaume mwenzangu apende kitu cha mwanaume mwenzake. Nimbembeleze mwanamke wangu, nibembeleze mtoto wangu, nikubembeleze na wewe mwanaume mwenzangu. Jitu lina ndevu, baba zima, una nywele mpaka huku.
Nywele zina ushaonaga kikwapa kina makovu? Yaani kwapa lina makovu. Kitovu. Hivi kwa nini mtu mwenye kitovu kikubwa anakuwaga ni mbaya? Alafu wewe una kitovu, alafu bado unaongea. Tovu kubwa. Una kitovu. Hivi wanawake ambao mna vitovu vikubwa, mnapata ujasiri gani wa kuvua eti mnavaa vitopu? Kisidilia tu. Kitovu kimetoka hivi. Yaani yasha tu. Nini meno ngwi, pumbavu. Nenda kama unajua una kitovu kikubwa, tulia kwenu. Vaa gauni, vaa dera, linaachia pale. He, kitovu. Hivi unajua mwanamke akiwa na kitovu kikubwa apendeze yake nani? Mwanamke mwanamume, sifa ya mwanaume hivi, mwanaume anatakiwa uwe na kitovu kimetoka hivi. Kitovu. Mwanaume una kitovu kimeingia ndani. Afu una kitovu kizuri. Afu unajisifia. Mimi kwa kweli katika vitu ninavyovipenda, kitovu changu, kitovu. Mwanamke anajua ina kitovu kimeingia ndani. Mwanamke anakuwa na kitovu kama dunguli. Mwanamke kitovu sungwi. Nadhani huo ndio mwisho wa kipindi chetu pendwa mara nyingi cha ufurahi cha Zeguy, na mimi ndio Zeguy, na mimi nipende kuambia kwamba mara nyingi kipindi chetu leo ndio mwisho. Tumemaliza sasa. Tukutane wiki ijayo mara nyingi. Nyuma ya kamera anaitwa Amigo Johnson. Amigo mtu wa watoto. Amigo anakuja na mke wake kwenye production. No, yani hataki usumbufu jamani. This is Amigo Johnson. Amigo, mfollow Amigo kwenye mitandao yake ya kijamii, Amigo Johnson Instagram, nadhani Twitter ni hivyo hivyo, nadhani Facebook ni hivyo hivyo. Namba zake za simu mtamtafuta mkiwa DM.